Wa kwanza, akawa yule baba mkwe ambaye alizaa yule mwanamke ambaye nilikuwa naye, yule mwanamke wa kwanza, baba mkwe huyo akawa na baba yake na yule kijana aliyegonga nani mke wangu wa kwanza, aliyemgonga na beskeli. Nikaona mbele ta walivyotokea hapo kigafla, nikashituka. Nilivyoshituka nikataka kukimbia, wakasema wewe
Walipokuwa wametokea pale walikuwa wanaonekana vipi, kuanzia mavazi, muonekano na sura zao?
ehe, ehe, hapo hapo, kwa sababu muda ule walipotokea pale, sawa, wao kusema ule ukweli, na maana mavazi waliokuwa wamevaa, ina maana kuna mavazi fulani waliokuwa wamevaa, ina maana kama vile yani kuna namna kama ulishawahi kuona shuka za Kimasai, walikuwa wamevaa kibega hivi, sawa, walikuwa wamevaa kibega hivi, sawa, walikuwa na tufimbo tudogo dogo mikononi, yani tufimbo tu tudogo mikononi, walikuwa wamevaa kama yani mvao wa Kimasai hivi, sawa. Walikuwa wamevaa mvao wa Kimasai pale, unaona, lakini pale hawakujificha sura kabisa, ilikaa vile vile. Wakasema tuangalie, ni sisi. Unajifanya wewe unajua, unajifanya wewe unatufuatia kwa waganga, na unajifanya unadukimbia, unakimbia unaenda wapi? Unakimbia unaenda wapi? Hasa pale nikawa narudi nyuma ili nikimbie. Wewe unakimbia unaenda wapi? Nikaona hapa shughuli imekuwa nzito. Lakini sasa kwa sababu kidogo mimi mwanzoni kule mganga alikuwa ameshanitengenezea mambo, unaona. Basi pale walitaka ina maana wanifanyie manjonjo angalau wanipoteza hata mimi. Wakinisogelea hivi wanashindwa kunifikia, wanaganda, wanarudi nyuma. Hasa hapo mimi nikiangalia sijui nifanye nini, kwa sababu yani hapo nimeshachanganyikiwa. Wakinisogelea wanaganda. Hasa mmoja akasema, we tulia tulia tulia. Walivyofanya mkono hivi, mimi nikashika usoni hivi kama vile yani kama vile naogopa fulani. Yani kama vile yani na maana najua kwamba hawa watu wanataka kunibeba na mimi. Lakini baada ya hapo wakaona huyu mtu vipi? Mbona hakamatiki huyu? Wakajaribu tena, mwingine akafanya hivi, havyo achia kombora. Ila ule mkono akiachia kombora hivi, nilikuwa naona mkono wote sawa ni moto mtupu. Sawa? Hasa mimi najishika hivi usoni, lakini nasikiliza kama kombora itanishika, hakuna. Basi baada ya hapo wakasema subiria, tumesha kujulia mbinu. Wewe unajifanya ulitembea kwa waganga, subiria. Sasa kwa taarifa yako, kule kwa waganga unakoshindwa naenda, na sisi tunataka tuanze kwenda huko huko. Na tena sio mbali, kwa sababu muda huu huko hapa hapa Kaliua. Tunataka sasa hivi tuende pale pale kwa mganga wako ambapo umetoka sasa hivi. Tukuchenchie sasa sisi wenyewe. Ndio ujue kwamba sisi tukiamua tunaamua kufuatilia kweli, na wewe ukishindikana lazima familia yako haiwezi kuwa salama. Basi baada ya hapo kweli niliona tu amechuchumaa. Kuna zile fimbo ndogo ndogo ambazo nimekuambia kila mtu alikuwa na fimbo ndogo ndogo, sawa? Kama vile zinataka kuwa kama vile zina rungurungu fulani hivi, sawa? Basi walichuchumaa zile fimbo wakazigonganisha kama vile yani kama vile ushaona wale watu ambao wanacheza muziki wana pombe labda au kinywaji kwenye glass, sawa? Wanagonganisha hivi ngo grr, sawa, wanapeana pongezi grr.
Wanaita chia.
Sasa waligonganisha fimbo zile ngo sha hapo hapo sha, wakapotea. Hapo nikapatwa na kiwewe. Nikasema hasa vipi? Mbona hao watu wanazidi kunifuatilia? Shida ni nini? Hapo sasa nikaona kama vile dunia yote imeniangukia. Basi hasa hapo nikawa nimeendelea kwenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, nikafika nyumbani, lakini nilipofika nyumbani yani sikupata amani. Ina maana roho iko wapi? Iko kule kwa yule mtoto ambaye yuko hospitali, kwamba niende labda nikaangalie hali yake haraka haraka. Basi hapo hapo nilifika nyumbani, nikanywa maji. Baada ya kumaliza kunywa maji, basi nikatoka hapo. Nilipotoka hapo nikarudi wapi? Hospitali. Nilipoenda hospitali, basi kufika pale nikakuta yule mtoto yuko hoi. Yaani wanafanya vya kufanya, wanatibu, lakini hakuna. Yule mtoto hospitali amelazwa siku 3. Siku ya tatu mtoto yule akawa amekufa. Baada ya kufa, kwa sababu muda ule nimemficha mke wangu kwanza, muda ule sijamwambia kilichotokea kule.
Kwa sababu nikimwambia pale hospitali atakuwa kama mwehu. Sawa? Atakuwa kama mwehu, ina maana pale watu watashindwa hata kumshika. Yaani ningefika tu ningefika nikamwambia kwamba mtoto tayari alishafariki. Mganga ameniambia kuna moja mbili tatu kwamba huyu tunayemuona labda ni yani sio mtu halisi. Unaona? Kwamba ni mgomba wa ndizi, na maana mke wangu pale saa zingine yani angechukua hatua nyingine ya kujinyonga, au saa zingine akawa ni mtu wa kulia muda ule. Kwa hiyo pale hospitali nikaona kwamba ni fumbe fumbe wasijue kinachoendelea. Kweli mke wangu muda ule sikumwambia kilicho tokea kule nilipokuwa nimeenda. Basi baada ya hapo yule mtoto ilibidi tufanye utaratibu wa kuambia watu kwa pale hospitali mtoto kafariki, na maana tufanye utaratibu kesho tumtoe akazikwe. Na kweli tukawa tumewaambia watu pale. Baada ya kuambia watu, basi kesho mtoto yule akatolewa hospitali, alipotolewa hospitali yule mtoto akazikwa. Alivyozikwa basi tumeendelea hapo. Yaani hapo na maana mtoto tumeshazika. Hasa mke wangu akikumbuka tu mtoto wake jinsi kifo chake kilivyokuwa, halafu anakuja anavuta hisia ya mule ndani wakati tumelala kwamba alipokuwa ananyonyesha paka, yani najihisi vingine, yani analia machozi, yani yeye ananyonyesha paka, kumbe mtoto katolewa ndani kapelekwa nje. Yani alipatwa na mawazo yani mno. Lakini baada ya hapo, baada ya kuzoea zoea kidogo, zimepita kama wiki mbili, nilianza kumsimulia kipindi kile niende kwa mganga yaliyonikuta kule, kwa sababu alikuwa ameshazoea kidogo, ina maana msiba umeshapita, umeshazika. Basi nikamwambia bwana, mimi nilipoenda kwa mganga muda ule nilipokuambia kwamba kuna sehemu nimeenda, ulipokuwa hospitali nikakwambia angalia mtoto kwanza na kuna sehemu nafika. Nikaanza kumwambia nilienda kwa mganga siku ile. Nilivyoenda mganga kweli akasema siwezi nikakula pesa yako ya bure. Unaona? Akasema nafanya hivyo ili baadaye ili niendelee kutibu watu kwa ukweli na uhakika. Kwa hiyo akaniambia kwamba mtoto yule alishafariki, ijapokuwa tunamuona kwa ni mzima pale hospitali. Unaona? Na pale tunapomuona sio mtoto, ni mgomba wa ndizi. Mtoto alishamchukua muda mrefu. Mganga alivyoniambia nikasema hebu nitengenezee basi angalau mtoto angalau apone. Mganga akasema yani siwezi nikakudanganya. Yani kwa muda huu kulingana na jinsi ambavyo walishamchukua, ina maana yule pale alishafariki, alishakufa yule, sio mtoto. Kwa kusema kwamba labda nimgeuze haraka haraka ni mtibu halafu na uchi wake nimwekee, kwa kweli akasema nitakuwa nimekudanganya. Angekuwa ndo ameugua na naona kweli huyu anafaa kurudishwa, ina maana hajafa. Kwa muda pale mlipokuwa mnamuona ingekuwa sawa, lakini siwezi nikawadanganya, mtoto alishamchukua muda mrefu. Da. Sasa hapo namhadisia mke wangu sasa hapo wakati alipokuwa hospitali mimi nimefuatilia. Basi namhadisia mke wangu yaliyonikuta kule kwa mganga kipindi hicho nipofuatilia. Sasa mke wangu akasema kumbe siku ile ulienda kwa mganga. Nikasema eh. Akasema kwa hiyo ilikuwa hivyo kama ulivyozungumza kwamba mtoto alikuwa ameshafariki. Kwa ameshamchukua wachawi. Na aliniambia kwamba wale wachawi wa kule tulipokuwa tunakaa mara ya kwanza kabla hatujasafiri kuja au kupata, tulipokuwa tumesema kwamba tunahamia Dar, tukakutwa na masuala ya mtoto wetu kuugua, tukawa tumeweka kambi hapa Kaliua. Na maana wale wale wachawi ndio wanatufuatilia. Kumbe basi hapa na hapa tulipo, ina maana kumbe wanazidi kutusakama, wanazidi kutufuatilia. Basi sasa hapo nikaanza kufikiri, nikafikiria, nikasema sasa hapa cha muhimu cha kufanya nitafanya nini? Basi sasa mke wangu akasema sasa hapa cha kufanya hapa inabidi tukomakomae tu, tusubiri tuangalie matokeo. Yawezekana labda changamoto ndio hivyo. Unaona, nikasema poa, ngoja tu vumilie hivyo hivyo. Kweli mimi nikawa nimerudi kwenye swala langu la kuuza maji kama kawaida. Nikaendelea kuuza maji, nikaendelea kuuza maji, nikaendelea kuuza maji, nikaendelea kuuza maji, nikaendelea kuuza maji kama kawaida. Basi sasa nilivyoendelea kuuza maji, basi siku zinazidi kusogea, siku zinazidi kusogea. Basi sasa pale Nakuwa naangalia umri wa wale watoto wangu na nakuwa nafikiria tena na namna ya kuhamia wapi Dar kama nilivyopanga mwanzoni. Basi lakini pale ijapokuwa sina chochote, ijapokuwa muda huo sikuwa na pesa, lakini nilikuwa na dili sana na umri wa watoto wangu. Kwamba kudili na watoto wangu na umri wa watoto wangu ni kwamba nilikuwa mimi, kwa sababu nilikuwa nimeshapanga kichwani kwamba hawa watoto wanatakiwa kwa vyovyote vile, hata nikipata hela kidogo kidogo, nakula shilingi 500 500 naweka, nakula shilingi 500 500 naweka, kwa niaba ya nini? Ya baadaye nijiandae nauli ya kuwapeleka wapi? Dar. Kwa sababu nilifikiria kwamba umri wa watoto wale ukishakuwa umri mkubwa wale watoto kuwafikisha Dar itakuwa vigumu, kwa sababu kila mtoto pale atahitaji nauli yake. Kwa hiyo kila mtoto akihitaji nauli yake, ina maana mimi hiyo pesa ya kutoa kila mmoja nitakuwa sina. Kwa hiyo cha mimi pale nilikuwa nadili sana angalia umri wa watoto wanavyozidi kukua, nazidi kucheza nao, ili sasa endapo kama ikitokea labda nimepata nauli, kama tumeamua kwamba twende Dar kama tulivyopanga kuhamia Dar, ina maana nahakikisha nalipia nauli ya mimi na mke wangu tu, wengine nao wakiwa bado watoto, ina maana pale ni ofa. Basi sasa baada ya hapo tumekaa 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 tumekaa. Basi sasa kweli hapo ikafikia hatua nikapata nauli. Nilivyopata nauli, baada ya kukaa hapo muda kidogo, lakini siku zilipita kidogo, nikapata nauli. Nikamwambia mke wangu, sasa hapa nimejaribu kubana bana, nimepata nauli ya kwenda wapi? Dar. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kujiandaa hizi siku mbili tatu tuondoke. Sawa sawa. Ili watu sasa wafuatilie vizuri, yaani wawe makini, kwa sababu wasipofuatilia kila siku, ina maana kuna vitu hapa katikati unakuta unafungua simu yako unakuta umeanzia katikati, huku nyuma unakuta mambo mengi yalishapitika. Sawa, unakaa tu na story hiyo ambayo unaiangalia kwa muda huo. Kwa hiyo huko nyuma wakati mwingine unakuwa umeshapitwa na mambo mengi, unakuwa hujui huku nyuma labda story hii ilianzaje. Basi baada ya hapo siku tatu zilivyoisha, kweli tukapanga kwenda kupanda nini? Treni, kwa sababu treni pale station pale Kaliua station ipo karibu pale. Basi tulivyoenda basi pale nikakata tiketi, tukasubiria treni, tuliposubiria treni basi kwenye usiku muda wa saa 2 ya usiku treni kaja. Ilivyokuja basi tukapanda treni tukaondoka. Sasa yani hatujafika mbali, nilisikia kama kuna kitu kimepiga kofi kwenye paja langu nikiwa ndani ya gari hapo. Sawa, kilivyopiga kofi hivi nikaangalia hivi hapa hapo muda huo huo hakuna mtu, nimesimama mimi peke yangu. Sasa nikajiuliza kitu gani? Nikamwambia mke wangu, bwana kuna bara. Bara gani? Bwana hapa mimi nashangaa. Bwana hapa kuna kitu kimenipiga kofi mimi sikioni, na unaona nimesimama peke yangu hakuna hata mtu hapa. Sasa mimi nashangaa ni kitu gani? Sasa mke anasema sasa ni kitu gani hicho? Nikasema sijui. Unaona basi. Sasa hapo nikawa na kiwe fulani nikaanza kufikiria, nikasema sasa sasa kofi hili ambalo limesikika hivi na mimi sioni chochote. Na hapa hakuna mtu tu, tumekaa sisi familia tu nzima hapa. Siti zingine ni watu wengine. Sasa hii siti hakuna mtu ambaye amenikaribia hapa. Basi hapo hapo sasa roho ikasema hebu yani roho ikanituma kwamba hebu angalia mfukoni. Basi nilivyoangalia mfukoni hivi, kuangalia mfukoni, I see, sikuamini kilichotokea. Mfuko ule ndugu yangu nilipokuwa nimeweka pesa ya nauli ambao mbeleni itatusaidia, kwa sababu tiketi ilikuwa nimeshakata, lakini sasa kuna ile nauli ukifika sehemu husika inatakiwa upande gari, unapofika labda Dar itahitajika upange chumba, unaona, uanze kufuatia mambo mengine, au saa zingine muda ule hujapata kazi ya kufanya, muda ule umefika Dar, tupate hela kutusaidia muda ule. Sasa pale pesa kama pesa nilivyoangalia mfukoni hakuna hata 100. Angalia pesa, yani hakuna hata 100 pesa niliyokuwa nayo mfukoni, hata shilingi hakuna. Sasa hapo nikawaza, nikasema sasa hili tatizo ni nini?
Mbona changamoto zinazidi kuniandama mimi? Hizi changamoto ni changamoto gani? Sasa hapo nikamwambia mke wangu, mfukoni bwana nimesacha hakuna hata 100. Ile hela ambayo nilikuwa nimeacha akiba ambayo itakayotusaidia tukifika Dar, hata 100 hapa sioni. Sasa hapo nikaanza kutetemeka. Nikishika mfuko wa nyuma hamna kitu. Mara nikihamia mfuko wa shati hamna kitu. Lakini pesa kabisa nimeziweka kwenye mfuko wa suruali. Lakini niangalia hakuna hata 100. Sasa namwambia mke wangu, bwana, sasa tatizo hili tatizo gani? Nikasema hamna. Bwana kwa sababu mimi nishaambiwa kwamba Dar sitofika na wale jamaa. Kwa hiyo hapa ni wale jamaa wananifuatilia. Sasa mke wangu akasema sasa hapa tunafanyaje? Maana hapa hata tukienda tunaenda kufa na njaa, kwa sababu hapa kule itahitajika mambo mengi, chumba nini, kula na kule wewe unakuta wewe hujaa mwenyeji wa kule, tutaishije na familia? Sasa hapo hapo akili ikanijia. Hapo nikakubali nilikubali kuacha pesa niliyokuwa nimekatia tiketi. Kumbuka tiketi ya mke wangu na mimi ninazo. Basi baada ya hapo ilibidi nijiongeze haraka haraka. Nikasema sasa hapa bwana, hii imeshabuma hapa, hakuna kwenda Dar. Maki hata nikisema ni force nende Dar, hata kama tuna tiketi, familia itakufa na njaa. Basi kilichopo sasa hii hapa gari na ni treni, kwa sababu treni tumepandia hapa Kaliua inaenda inaelekea kufika sehemu moja inaitwa Urambo. Watu wengi wanapajua, sawa eh? Watu wa Kaliua wanajua, na watu wengi kutoka Kigoma wapi wanajua, ukitoka Kaliua unaenda sehemu moja inaitwa Urambo, na ukitoka Urambo ndo unaingia nani Tabora, Tabora mjini pale. Kutoka Urambo ndo unaingia Tabora. Basi sasa pale Urambo bwana, ilibidi sasa mimi nikajiongeza, nikasema sasa hapa ikisimama tu treni pale Urambo, kwa sababu pale kuna station pale lazima isimame treni pale Urambo. Nikasema ikisimama tu inabidi sisi wote tutoke twende nje, tuangalie, tujipange upya, kwa sababu hii imeshabuma. Kweli treni ilivyozidi kwenda kufika Urambo, kwa sababu Kaliua na Urambo ni kama pua na mdomo, sio mbali, sawa, sio mbali. Basi hasa hapa huku nikawa nafikiria kwamba sawa, ijapokuwa nimepata pigo la pesa hiyo, sijui kilichotumika ni kitu gani. Nikasema lakini bora kimefanyika mapema kabla sijafika mbali. Kwa sababu gani? Ningelikuwa labda nimeshafika mbali, ina maana maamuzi ya kusema kwamba nirudi sijui nifanye nini yangekuwa hayapo, kwa sababu saa zingine ningeshukia kule kule Dar, ina maana pale sina chochote mfukoni, ina maana familia yangu ingedhulika, ina maana watoto saa zingine wangekufa na njaa. Basi baada ya hapo kweli treni ilivyosimama pale Urambo, ilibidi sisi tushuke, familia yote tukashuka. Tulivyoshuka pale basi sasa kumbuka hapo sina hata 100. Pesa niliyokuwa nayo mfukoni ambayo itakayotusaidia kule imepelekwa kimazingara. Ilivyoenda mimi sijui, na aliyechukua simjui. Ila kwa sababu kuna watu wananifuatilia ambao ni wale wachawi, mimi moja kwa moja nakuwa najua kwamba ndo wale wale wanazidi kunifuatilia kabisa. Nakuwa najua kwamba hiki ambacho kimefanyika ni wale wachawi ambao mimi nilikuwa yani sionani nayo, na ambao nilikuwa ni maji na moto, mimi na wao tulikuwa hatupatani. Basi kwa sababu na wao waliniambia siku moja kwamba ninavyojifanya kwamba naenda Dar, kwamba najidanganya siwezi kufika, na watahakikisha wanaondoa familia moja moja hata nikishindikana mimi. Hasa nikikumbuka hilo, sio wazo la kuwaza sana kwamba labda sijui ni nini. Moja kwa moja tukio tu likifanyika, lazima moja kwa moja, kama ni tukio ambalo ni tofauti, lazima akili inakupeleka kule kwa wale waliokuambia live kwamba tutaona kama utafika Dar. Baada ya hapo nilichokifanya pale, ilibidi kwa sababu sina la kufanya. Tulivyoshuka pale Tabora, tulishuka baada ya kushuka pale nani Urambo. Samahani, Urambo. Tulivyoshukia pale Urambo, kweli ilibidi niwaambie sasa mnajua ni nini. Cha muhimu kaeni kwanza hapa station. Mkae tu, yani muonekane kama vile wasafiri. Mkae hapa mtulie. Ila mke wangu waangalie watoto, Asibanduka hata mmoja kwenda mbali na hapa ulipo wewe. Mimi kuna sehemu nataka nizunguke kidogo. Akasema wewe, akasema a, mimi sikubali. Mke wangu akataa, akasema a, sikubali. Sasa unazunguka kidogo na unaniachaje na watoto? Nikasema a, mimi kuna sehemu nataka nizunguke kidogo, nakuja sikawi. Akasema a, mimi sikubali. Akasema kaa hapa hapa tuangalie wote. Mimi mwenyewe hapa, akasema mwenyewe mimi ni mgeni wa hapa, alafu na majanga yametokea ya hivyo, alafu tena nataka uende sijui wapi tena ambapo sijui, unaniachia familia hapa. Akasema hamna.
Alijua nataka umkimbie.
Unaona? Sasa yeye akawa na hisisi. Nikasema hamna, usiwe na tatizo, mimi narudi. Akasema hamna, mimi sikubali. Sasa haraka haraka nikahisi kama yeye anafikiri kwamba labda nataka nimponyoke, nikimbie, nimkimbie na maana nimwache na familia, nimtelekeze yeye kwa mawazo yake.
Umtelekeze.
Sasa nikasema hamna, nakuja, kuna mambo ambayo nataka niangalie kwa muda mfupi, make hapa nisipojiongeza familia hii itakufa, hatuna hata mia. Akasema twende wote kama ni hivyo. Nikasema hamna. Sasa utaendaje na begi hizi? Eh? Ngoja kwanza ninaangalia utaratibu, unaona. Mke wangu akawa ni mtu amekataa, akasema hamna, hamna, mimi sikubali wala sitaki. Ilibidi kwanza nikakaa pale nikatulia kwanza. Nilivyokaa pale nikatulia. Yeye anahisi kwamba nataka nimtoroke, nimtelekeze na wale watoto, mimi niondoke, kwa sababu baada ya kuona maisha yanazidi kuwa magumu. Nikifanya hili hakuna, nikipambana kwa hili hakuna, nikipambana kwa hili hakuna. Yeye akafikiri kwamba nataka nimtoroke, nimtelekeze watoto. Kumbe mimi sina nia, yani mimi akili yangu iko kwa ile familia nzima, kwamba ni jinsi gani nifanye mbinu gani, nifanye utaratibu gani ili familia yangu ikae kwenye usalama kamili. Yeye hakujua kama na malengo hayo, kwamba mimi mwenyewe yani najuta kwa masuala yanayotokea ya matukio ya maajabu yanasababisha nisifike ninakoenda. Basi baada ya hapo nimekaa kweli, nimekaa kama muda wa saa nzima nimetulia hapo. Sasa pale nilichosema ili mke wangu kumuondoa hofu, nikaanza kuongea naye taratibu. Nilivyoanza kuongea naye mke wangu taratibu, nikamwambia sasa, mke wangu wewe, unajua ni nini wewe? Mimi bwana, pale ulipokuwa unasema kwamba labda ulipokuwa unasema nisiende, ukawa unahisi kwamba yawezekana labda nataka nikukimbie, sio kweli. Mimi sikuwa na mawazo hayo, isipokuwa mimi pale wazo nililokuwa nimefikiria, nilitaka nizunguke nitafute sehemu ambapo wanaweza wakatuhifadhi kidogo, angalau tuangalie taratibu gani tufanye tupate hata hela ya kula, kwa sababu hapa tulipo ikishafika kesho hatujapata chochote, ina maana hapa ni maumivu. Kumbuka hela ya kula yote imechukuliwa bila sisi kujua. Kwa hiyo hapa watoto muda wote wanaweza wakadhulika wakafa. Kwa hiyo ninachokuomba sasa, mke wangu, kuwa mwaminifu, nisikize ninachokwambia, kwa sababu hata ukinizuia haisaidii. Hatuna chochote mfukoni. Hebu angalia matukio yanayotokea kama haya. Mtu napanga kwenda sehemu lakini mambo yanashindikana. Si unaona ni hatari. Hebu nakuomba mimi, ngoja nizunguke niangalie sehemu ambapo naweza nikaomba sehemu ambapo watu wanaweza wakatuhifadhi kidogo, angalau mimi kama mimi niangalie ni jinsi gani nijipige pige nipige kazi nipate hata hela ya kula kidogo.